Ya klabu ya soka Simba ikipata ushindi wa mabao 3-0 ambayo yalikuwa hayana faida yoyote katika mtanange wa jana baada ya kuondolewa, lakini Simba walicheza mpira mzuri kweli kweli, mpira safi, mpira nguvu, mpira akili, mpira wa kujituma, mpira wa kupambana kweli kweli. Mpaka hii leo kinatangazwa kikosi, basi maana yake wachezaji wa Simba wametolewa wachezaji watano bora, lakini wale wachezaji watano bora wameingia kwenye kikosi kizima cha ligi ya mabingwa Afrika, huku wakizipita timu kama vile Mamelodi, Al Ahly pamoja na hizo Esperance na Wydad Casablanca. Maana yake inachoonyesha ni kwamba Simba jana walikuwa wanapambana wachezaji wote ili kuhakikisha wanapata ushindi. Simba walicheza mpira, position ilifika asilimia 64 kwa 36. Hii ina maana gani? Simba walicheza mpira sana, lakini issue bado ni kufunga. Issue ilikuwa ni shida ya kufunga. Unaona John Bocco kuna muda alikosa nafasi ya wazi, pia Chris Mutshimba Mugalu, huyu ndiyo pointi kuu. Mmoja wa wachezaji ambao wameonekana kukosa nafasi nyingi za wazi ni Chris Mutshimba Mugalu katika klabu ya soka Simba. Amekuwa na kiwango kibovu kupita maelezo. Yaani nafasi anazofunga ni chache kuliko anazopata. Kwa sababu gani? Yaani ipo hivi, yaani ili aweze kupata nafasi ya kufunga ama ili aweze kufunga bao moja lazima akose nafasi za wazi zisizopungua 6 mpaka 7 ndio anafunga moja. Sasa kwa mechi kali kama ya jana ilitakiwa mchezaji awe fiti asilimia 100 physically and mentally, lakini kwa Chris Mutshimba Mugalu hali imezidi kuwa ngumu, pamoja na kuendelea kuaminika na kocha mkubwa na Didier Gomes da Rosa. Amekuwa ni mchezaji ambaye anapewa nafasi kubwa zaidi kuliko mchezaji yoyote yule katika klabu ya soka Simba katika nafasi ile ya ushambuliaji, lakini amekuwa akivunja uaminifu kwa sababu amekuwa akifanya vitu vya kijinga sana, vitu vya hovyo. Na mimi nasema hivi, huenda kama Chris Mutshimba Mugalu jana angeanzia nje afu akaanza Meddie Kagere, Simba angepata ushindi ambao usiopungua 6 na kuendelea. Na kama unaungana na mimi unaweza kwa comment hapo chini. Kwa hiyo mchezaji huyo ameonekana kuwa na kiwango kibovu kweli kweli. Sasa hatujakuishia hapo swala hilo. Baada ya kuonyesha ujinga ujinga mwingi, anaweza kusema vitu ambavyo havieleweki katika timu kwa mechi kadhaa, basi uongozi wa timu umekuja umemwambia huyo Chris Mugalu lazima arudi katika hali yake ya kawaida. Wakati anafika alicheza mechi 8 ambazo alifunga zote, kila mechi alikuwa akifunga. Akicheza Mugalu lazima afunge. Huyo ndo alikuwa Mugalu mara ya kwanza, lakini kwa hivi sasa amekuwa ni mchezaji wa hovyo kweli kweli ambaye akitajwa tu mashabiki wanatamani wao aondoke. Kwa hiyo mchezaji huyo ameambiwa hivi lazima aweze kurecover katika hali yake ile ile ya kawaida, aweze kuwa mtulivu na aweze kufunga kama anavyoaminiwa kuliko wachezaji wengine. Lakini kama itashindikana unapomalizika msimu huu, basi atafute timu ya kwenda ambayo ataona itamfaa. Lakini klabu ya soka Simba haihitaji wachezaji wa aina yake, inahitaji wachezaji ambao wanajituma, wanaopambana, wanaofunga kwa hali na mali kama kina Prince Mpumelelo Dube wa Azam Football Club. Kwa hiyo uongozi wa timu hiyo ukiongozwa na kocha mkubwa Didier Gomes da Rosa anadai kwamba lazima apate mshambuliaji ambaye anaweza kaisaidia timu, kwa sababu yeye ndiye aliwakuta hao, akaona afadhali ya Chris Mugalu kuliko hao wengine. Lakini kuna swali moja hapa mtu anajiuliza, kwa nini kocha anapenda kumtumia Chris Mugalu badala ya John Raphael Bocco pamoja na MK14, yani Meddie Kagere? Swali lijibu ni hili. Huyu Chris Mugalu ni ana control nzuri, ana uwezo wa kuguard, yani kukaa na mpira muda mrefu akiwa na mabeki wawili watatu, basi ana uwezo wa kufunga tofauti kabisa na alivyo John Raphael Bocco na Meddie Kagere. Wao wanahitaji kuwa on space ndio wafunge, lakini pia na wenyewe unaona mara kadhaa wamekuwa wakikosa, lakini sio mbaya. Sasa ndio maana ameendelea kuaminika zaidi kwa huyo Chris Mutshimba Mugalu ameendelea kuaminika zaidi na kocha mkubwa na Didier Gomes da Rosa ukilinganisha na alivyo Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kwa hiyo huyo Chris Mugalu ameonekana kuwa na uwezo huo, lakini ishu kubwa ni kufunga hawezi, yani bado swala kufunga hawezi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa asilimia karibu 90 tusimuone katika msimu unaokuja, aidha katika klabu ya soka Simba ama atakuwepo lakini asipate nafasi ya kucheza kama anapokosa wengine, na unaweza kuvunjiwa mkataba vile vile kama alivyovunjiwa kina Peter Mudua pamoja na Lokosa Junior. Hao walivunjiwa mkataba kutokana na kutokuwa katika kiwango bora kabisa, ni kiwango kizuri katika mechi zao ambazo walizionyesha. Kwa hiyo Simba kwa hivi sasa naona haina mpango kabisa wa huyo Chris Mugalu, na inasema italeta washambuliaji ambao ni hatari zaidi ya watatu mpaka wanne, kwa sababu wachezaji wengi wataondolewa ondolewa. Kwa hiyo italeta wachezaji ambao watakuja kuitengeneza timu, kuijenga timu wakiwa watatu wanne wanaojua, basi Simba lazima ije kulikava katika ile ile hali yake ya kufunga mabao mengi. Je, uamuzi huo unaochukuliaje? Hata kama ni wewe, Mugalu abaki ama aendelee? Na vipi? Je, timu itafuta washambuliaji wengine ama iendelee kuwajenga hao hao walio nao? Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment jambo hilo ambalo limetokea. Thanks for watching.